Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. I say, kwa hiki ambacho Zuchu kaweza kukiandika, basi napata matumaini kabisa kwamba kuhusiana na kitu ambacho kinazungumziwa na watu kwamba Zuchu itakuwa anapitia mateso makubwa kwa ujio wa Tanasha Donna Oketch au penzi la Diamond Platnumz kuonekana kwamba kwake halina uimara mkubwa kiasi kwamba cha kuweza kuwasahau wanawake wengine. Unajua bwana, hicho kitu Zuchu kinampa mateso kweli kweli, hasa watu wanavyounganisha doti kwamba sasa hivi Zuchu anaonekana ni mtu mwenye huzuni, ni mtu asiyekuwa na furaha, ni mtu ambaye sijui kafanya fanyaje, na watu wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba sasa hivi Esma Platnumz ameungana na Zuchu kwa sababu Tanasha Donna Oketch yupo mjengoni. Kwa hiyo Esma kama alivyo jina lake Yuda, so ameungana na Zuchu ili kuweza kumkomoa Tanasha, lakini ndo hivyo Zuchu anaonekana ni mtu mwenye huzuni sana. Sasa tunafahamu leo ni siku ya wakina mama duniani, na Zuchu hapa ameweza kumposti mama yake na kuandika ujumbe ambao watu wengi wameutafasiri kwamba Zuchu inavyoonekana ni kwamba anapitia kipindi kizito, anaona na faraja yake ni mama. Faraja yake ambayo imebakia ni mama. Na si Diamond Platnumz wala mapenzi. Anaona hao wote ni hawana msimamo, hao wote watakuja kumuumiza siku moja, lakini mama yake anaona kabisa kwamba huyu ndo mtu ambaye hata kama ni kifa leo ndo mtu ambaye atabaki anaumia siku zote atakazokuwa hapa duniani na sio mpenzi, au sio? Ameweza kuposti picha ya mama yake ambaye ni Khadija Kopa akiambatanisha na huu wimbo wa Kayumba, Mama.
Sara zako zinazunguka kichwani mwangu,
Busara zinazunguka kichwani mwangu mama ulizonifundisha.
popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu,
Noma. Anasema popote nilipo mama upo na unasema na moyo wangu. Oh.
kwenye mazito na magumu,
Kwenye mazito na magumu,
usia wako
usia wako ulioniusia ndo ngao yangu mama.
ndo ngao yangu, upendi nikijiraumu,
Na siku zote mama hupendi nikijilaumu,
nikipatacho
kwa sababu nikipatacho ndio fungu langu mama.
ndo fungu langu. Ulisema
Ulisema mama yangu.
mama, narudi utoto,
Da, huu ni wimbo ambao kaweza kuposti Zuchu akiambatanisha na picha mama yake.
moyo unaniwaka
Unamsikia hapo Kayumba akiwa anasema mama,
moto, jinsi ulivyoni
anasema jinsi ulivyonihendo.
neno yako na busara.
Haya bwana, akaja akaandika kwamba dear mama, umenifundisha mema na kunikanya mabaya, ukanisindikiza kwenye safari ndefu ya ndoto zangu bila ya wewe kuchoka. Bila yako nisingefika hata robo ya nilionayo leo. Umenivumilia muda ninapokuwa muovu kwako na ninapokutia aibu ndogo ndogo na kubwa. Kisirani changu hakijawahi kuwa tatizo kwako. Unaniona ni mwehu tu. Nakupenda sana malikia wangu. Allah nakuomba akuondoshee dhiki. Lakini hapa nakuonyesha kwamba Allah namuomba akuondoshee dhiki na akupe furaha ya milele. Bila wewe mimi ni nani? Wacha nipambane mwanao ili uishi kama malikia. Natamani ustafu ukae zako miguu juu, ule kuku kwa mrija, ila taratibu ndo mwendo. Allah yupo nasi kwenye hili. Kila dunia inavozidi kuzunguka inanifunza kuwa wewe pekee ndo rafiki yangu. Na mimi nikwambie tu, nakupenda sana mama yangu, my best friend. Happy Mother's Day to my Janet and all the beautiful mom in the world. Akamtagi pale Khadija Kopa. So unaweza ukaona huu ujumbe wake jinsi ambavyo ulivyo. Anasema kwamba kila dunia inavyozunguka ndivyo hivyo hivyo, nazidi kuamini mdogo mdogo kwamba Bwana hakuna rafiki tofauti na wewe. Yaani inanifunza kuwa wewe ndo rafiki pekee yangu mimi. Na nikwambie tu nakupenda sana mama yangu, my best friend. So hapa katika comment watu ni wengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ukiona mtu kaandika hivi Ujue kuna jambo zito sana linamuumiza, ila mama ndo mfariji wake. Na kwa kitaalamu hii tunahitaji waungwana. Yakaja akasema kwamba tuliosoma Cuba ndo tunawaelewa, kwa sababu kwamba hiyo inaitwa Tanasha ndani ya mjengo. Sasa kwamba du, mbona kama kweli. Kwa sababu kwamba Mungu amlinde, ila mkumbushe sana ibada, maana umri wake ushaenda. Yakaja akasema swala inaamrishwa. Anasema kwamba anasema kwamba wewe ni Muislamu lakini unakazana kutenda mabaya, alafu uko hapo kusema kwamba oh, kumbusha swala. Mwingine pia akaja akasema kumbe leo ni Mother's Day. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa sisi tuliosoma Cuba nishakusoma ZUCHU, halina muda, vumilia tu. Chukulia kawaida, bado Mondi anakupenda, usimhofie Tanasha Donna Oketch. Wanaume wengi wetu hasa sisi vicheche tunakuaga na kaupungufu kadogo ka akili. Muda mwingine waweza kujiuliza kwa nini kafanya hivi. Chukulia hicho ni kilema chake na yupo hivyo. Wewe jali ratiba na mambo yako, lakini hayo ya utulivu mdogo wangu sahau. Nikutie tu moyo. Anasema kwamba genye zako zikimpungua, kwamba genye zake zikimpungua, okay, atarudi tu kama kuku wako. Mwingine akaja akasema kwamba arudi kufanya nini? Kwani alimuoa yule ni bosi wake tu na sio wapenzi. ZUCHU aendelee kufanya kazi zake kama wafanyakazi wengine na sio kujiingiza katika swala zima la mapenzi. Akaja akasema kunywa maji bwana, unaelewa gharama ya kuchanganya kazi na mapenzi. Nikusaidie tu, kuna taasisi baadhi ya mabenki mkiwa na mahusiano ya kimapenzi tu na ikagundulika lazima mmoja wenu ahamishwe. Sasa hebu niambie, ZUCHU atakuwa na utulivu wa akili kama atakuwa bosi wake ni Diamond Platnumz alafu bado ana date? Do.